Ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Nzega, napenda kwa moyo wa dhati kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Hussein Bashe kwa kutupatia vitendea kazi hivi kwa ajili ya kuwatumikia Wananzega. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa DC, mamlaka yetu ya maji Nzega tuna mtandao wa bomba kilomita 531 ambazo ziko chini ya ardhi, ambazo kimsingi ndio zinasafirisha maji kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wote kwenye kata zote 10, kwa maana ya mitaa 18 na vijiji 21. Sasa ili kukimbizana kuwahudumia watu kwenye kiwango cha hali ya juu inavyotakiwa, vyombo hivi ni vya muhimu sana kwetu. Vitatusaidia mno kuwafikia watu kwa wakati, lakini vitatusaidia mno kuondoa malalamiko. Kwa kweli mimi namshukuru sana Kaka Hussein kwa hicho alichokifanya, na niahidi tu na niwaahidi Wananzega, tutaendelea kufanya kazi kwa moyo wote, tutaendelea kufanya kazi kwa moyo wa dhati, kwa uadilifu wa hali ya juu, na hakikisha kwamba tunaondoa kero kwa wananchi wa Nzega kuhusiana na swala la maji. Asante sana.
Pikipiki tukafanya kazi za idara ya maji. Wasio kufanya bodaboda. Kabisa.
Mimi nitakuwa niwashe.
Jina langu naitwa Naitapwaki Lemea Tukai, mkuu wa wilaya Nzega. Leo tumepokea pikipiki 54 ambazo pikipiki hizi zitaenda kwa watendaji wa vijiji 21 na watendaji wa mitaa 14, lakini kwa NZUWASA ambao ni wa idara ya maji ndani ya halmashauri ya mji, pia TARURA kwa ajili ya usimamizi, lakini na kwenye Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi za Chama cha Mapinduzi. Mimi kama mkuu wa wilaya ya Nzega ninamshukuru Mheshimiwa Bashe, waziri wetu wa kilimo wa Tanzania, kwa kuendelea kuona kuna umuhimu ndani ya jimbo kupata vitendea kazi ambavyo vitamsaidia Mheshimiwa Rais kufanikiwa katika malengo yale ambayo ameyataka sisi kama watendaji wa serikali kusimamia miradi ya maendeleo, lakini pia kuwafikia wananchi kwa urahisi. Mimi niseme kama mkuu wa wilaya ya Nzega, wote waliopewa vitendea kazi wakazifanyie kazi kama ilivyopangwa, waende kusimamia miradi ya maendeleo, lakini wawafikie wananchi katika kuendeleza maendeleo yale ambayo yako kwenye nini, kwenye vijiji vyao, tarafa zao, lakini na kata zao na maeneo yale ya mitaa. Lakini nitakuwa mkorofi na mkali kwa wale wote ambao watazitumia kama bodaboda, wataanza kufanya kazi za bodaboda au watafanya katika kwenda kwenye starehe zao, lakini pia kuacha kazi na kwenda kwenye maisha yao binafsi. Lakini pia niseme kwamba kwa vitendea kazi hivi vikafanye kazi iliyokusudiwa, kama vile kufika maeneo ambayo ni ya mbali, ambayo magari hayawezi kufika, barabara ni changamoto, wao wafike kwa kutumia. Kipindi hichi ni cha mvua, wananchi wanahitaji kulima, lakini wanahitaji kuelekezwa mambo mbalimbali. Kwa hiyo mwisho lazima wafikiwe na watendaji wetu kwa nafasi ya kipindi hichi. Mimi nikiwa kama mkuu wa wilaya ninafanya ziara hata mvua ikinyesha, hata kukiwepo na jua, na wao lazima wafike vijijini na kwenye mitaa yao yote, hata kama mvua inanyesha, ili watu wetu waweze kulima kwa kipindi hichi, wapate mbolea ya ruzuku ambayo Mheshimiwa Rais ametoa, lakini pia mbegu bora ambazo zinafikia. Lazima wakatoe elimu kwa wananchi kwa kupitia pikipiki hizi hizi. Pia tuendelee kufanya kazi nzuri ili mwishoni.